Lakini katika kipindi ambacho nafanya kazi kama naibu nilikutana na mauzauza mengi sana. Niliwahi kufika Njombe. Nilivyofika Njombe mradi umejengwa pale. Wameweka sola. Njombe ni sehemu ya baridi. Unawekaje sola? Unamuuliza mkandarasi anasema amegafilika. Haiwezekani. Haiwezekani. Yapo baadhi ya maeneo sitaki kurudia sana, najua huko huko tulishatoka. Yaani nimepata experience. Yaani mimi si engineer, sijasomea uengineer, lakini ni engineer by experience. Yaani hakuna kitu ambacho mtanidanganya wakandarasi ambao mnaenda kufanya kazi, kwa sababu nimepata bahati ya kujifunza kwa vitendo na nimekutana na mauzauza mengi. Kwa hiyo ile iwe somo imefundishwa, nasema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Maswala tena ya kufukuzana fukuzana na kupandishana kwenye makarandinga, hizo zilipendwa. Nyinyi ni watu wazima, twendeni tukafanye kazi. Na tumemwelekeza mkurugenzi wa RUWASA aitishe kikao cha wakandarasi. Najua nyie mna yenu na mimi pia na yangu ya kuwaeleza, lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sana wakandarasi wote ambao mmepata hii kazi. Nachotaka kuwaambia jambo moja tu, ukiaminiwa aminika. Mmeaminiwa ndugu zangu. Sisi tulianza kufanya kazi, nilitaka ni study tu. Kipindi kile unakuta miradi inajengwa ovyo ovyo, hali sio nzuri sana, tukasema hapana, tuanze kutekeleza miradi wenyewe ili tuweze kujifunza. Mathalani nani pale ukienda Makete Matamba Kinyika, mradi ulitakiwa utekelezwe kwa bilioni 6, si tumeutekeleza kwa bilioni 2. Ukienda Muze Group, mradi wa vijiji 10 ulitakiwa utekelezwe kwa bilioni 7, sisi tumeutekeleza kwa bilioni 2.5. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto ya engineering estimation. DG hapa amezungumza miradi itakiwa itekelezwe kwa kiasi gani?
Bilioni 362
Bilioni 362. Wewe sasa mnaenda kutekeleza kwa kiwango gani?
Tumepunguza bilioni 59.
Bilioni 59. Bilioni 59. Piga makofi mengi sana. Tunawaomba sana wakandarasi wetu. Sisi tunategemeana, yani kama vile mkulima na mfugaji. Ukitaka wali mtamu, manake unatakiwa mchele. Mchele unatoka kwa mkulima, lakini huwezi ukala mchele mkavu bila nyama. Nyama inatoka kwa mfugaji. Sisi tunataka ujenzi mzuri wa miradi ya maji. Hatuwezi kusema tutatekeleza tu peke yetu Wizara ya Maji. Lazima tushirikiane na wadau wetu, kwa maana wakandarasi. Kwa hiyo nyinyi tunawategemea na nyinyi pia mnatufanyaje? Mnatutegemea. Twendeni tukafanye kazi ndugu zangu. Mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana kwenye hii Wizara ya Maji, nitahakikisha nawapa ushirikiano wa dhati na kusimamia haki zenu. Na DG ambapo eneo mimi nitakalokuwa mkali, lazima mimi niseme wazi, baadhi ya wakandarasi wananyanyasika. Asiyefanya kazi na asile. Lakini kuna watu wapo wanafanya kazi zao vizuri na amerai certificate yake vizuri, lakini na huku watu wa mfuko wamemlipa, lakini kuna ubabaishaji wa maksudi tu. Hicho kitu hatutokubaliana. Mtu amefanya kazi yake na anastahili alipwe haki yake, alipwe. Inakuwaje mkandarasi ameraise certificate na huku mmeleta tumelipa, unafika kule mkoani au wilayani anaanza kuambiwa kwanza, itabidi kwanza tukague kabla haijalipwa, si ushafanyika ukaguzi? Ukaguzi wa nini tena? Hayo ndio magumashi ambayo yanapoteza imani. Hayo ndiyo magubashi yanayopoteza imani. Jana nimewaita watu wa mfuko mimi. Nimewaambia mnagawa mfuko huu lakini mnagawa blind. Hamjui kinachofanyika huko. Tunachotaka tuweke mfumo mzuri na nitaufumua ule mfuko wa maji. Na tutaweka utaratibu mzuri tu.
Mkandarasi ameraise certificate faster, anapewa pesa zake, kazi ziendelee. Sio yani mkandarasi kwa vile amekuja Dodoma akafanya mishe, huyu ndo anapewa, huyu mwingine hapewi. Hapana, lazima uwekwe utaratibu mzuri ambao mkandarasi ameraise certificate yake anapata haki yake. Na niwaombe wakandarasi, wewe umeraise certificate na unajua kabisa pesa imefika, hakuna mtu wala usipate shida. Mimi namba zangu zinajulikana, wewe tuma message tu, tuma message tu, tutashirikiana. Lakini kwa kweli naona uelekeo mzuri, na nitumie nafasi hii DG kuwapongeza ma RM, mnafanya kazi kubwa nzuri sana. Wapeni ushirikiano, si busara hata kidogo. Hawa ni wadau wenu wa maendeleo. Msitengende kule mkaanza kutunishiana misuli, haina maana. RM wewe unajua kabisa mradi huu anafanya kazi mkandarasi fulani, huyu anafanya kazi mkandarasi fulani, mkandarasi huyo huyo ambaye leo mnasainiana, kesho anakupigia simu na muuliza we nani? Yaani kweli wewe mtu unaofanya naye kazi hata namba yake una, basi itakuwa la haula. Ha? Na niwaombe sana wakandarasi, leo mmesaini na ma RM, wekeni utaratibu mzuri katika zile wilaya. Waheshimiwa wabunge, mpaka leo jambo hili limefanyika, ni watu ambao wamepigania hili jambo liweze kufanyika, sio kazi rahisi. Na waheshimiwa wabunge, tengenezeni forum kule ambapo mradi unaenda ma RM, facilitation mikutano ili kuhakikisha kwamba mwende mkamtambulishe mkutano ndio mheshimiwa mbunge, kwa sababu sisi Wizara ya Maji pamoja na jukumu letu la kuhakikisha watu wanapata maji, lakini jukumu letu la pili lazima tulinde ubunge wa waheshimiwa wabunge. Mimi mwenyewe si mbunge bwana, lazima mlinde ubunge. Mkandarasi unafika pale, bwana, tumefika hapa mheshimiwa mbunge, unanielewa vizuri? Sio unaanza tu pale ueleweke, hapana bwana. Utagombana tu na mheshimiwa mbunge. Wewe umeshanunua mabomba, si ndio? Umeleta pale magari labda matatu au mawili, malori ya pale, unaenda unayashusha kimya kimya. Mwite mheshimiwa mbunge apokee pale, apige maneno yake. Yaani wewe utaona mambo yako rahisi. Kazi rahisi sana, viongozi wapo, washirikisheni viongozi. Na wao watawapa ushirikiano mkubwa sana. Ushirikishaji, hili ndio jambo kubwa sana. Na DG, mimi mwenzako ukifanya mambo kama haya, roho yangu baridi. Wewe utaendelea kwa DG mpaka uchoke. Sasa mimi nimtoe wewe aje nani sasa? Mambo yanaenda. Ha? Mimi hii haya mimi ninayotaka kwa kweli mimi mnanielewa. Mimi bwana ni mkali sana kwenye mambo ambayo hayaendi vizuri. Nikiona hapa hakuna, lakini mimi mambo kama haya unajua mimi ninachokita, acha bwana chezea DG wewe, piga makofi mengi sana. Mimi nimefurahi sana na niwapongeze sana, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika utendaji wenu wa kazi. Mimi natambua kabisa pamoja na kazi mnazozifanya wakandarasi, huko chini kuna changamoto zake. Nafahamu. Sehemu ambapo mnaona kuna changamoto, na ndio maana humu kuna viongozi. Ukishirikiana nao wewe, sio kila kitu ukienda kuongea wewe hawatokuelewa. Ndio maana wana mbunge. Huyu ndio msemaji wao, akisema wanafanyaje? Wanasikia. Lakini unasema hapa si unajua PN sasa, nani anajua PN? Ha? Wao ndio watakuelezea bwana hivi na hivi, mambo yenu atakuwa safi sana. Lakini Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kubwa. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amedhamiria kutatua tatizo la maji. Jana nilikuwa natizama trend ya bajeti yetu. Sisi katika fedha za ndani tulitakiwa, tumepangiwa bilioni 346. Sasa hivi tupo nusu ya budget, na maana nusu ya bilioni 346 ni kama bilioni 170. Sisi tumepata bilioni 183, haijawahi kutokea. Maana zile fedha 100%. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Kwa hiyo DG, na kwa maana ya sisi viongozi wa Wizara ya Maji hatuna kisingizio, hakipo. Utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Fedha tumepewa, ndio maana niwaombe sana ma RM na DG, ni kuombe hapa, tumekutana nao kabla ya kikao cha wakandarasi, naomba unifanyie kikao haraka na wahasibu wote, Nataka tukae na wahasibu na naibu wepo, tuwaeleze, tuweke mkakati. Pesa imefika ya mkandarasi, isikae muda unakaa wiki 3, wiki 4, miezi 2. Kwa sababu gani? Hakuna sababu. DG, tumeelewana bwana? Twende tukakae haraka, na baada ya kikao hichi ma-RM wote, naibu waziri, tukutane ofisini hapo DUWASA, tuanze kufundana, tuwasaidie hawa watu ili na wao wasiwe na kisingizio chochote. Mimi hapa wote nikiangalia baadhi ya sura, wengine tushatiana kwenye makalandinga, wengine sisi tushafukuzana, wala huko tushatoka huko. Mmenielewa vizuri jamani? Tumeshatoka, kila mmoja nalijua faili yake, nalijua CV yake. Twendeni tukafanye kazi. Tukafanye nini? Kazi. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee. Twendeni tukaiendeleze kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Leo umeona hawa waheshimiwa wabunge walivyofurahi. Na maana mimi hata kwenye bajeti yangu wala sitoki jasho, au mnasemaje? Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kikubwa jamani wakandarasi, leo unaenda umepewa kazi hapa, tumesha saini, kuna miezi 3 site ya ujenzi. Kwa nini? Huko sikutaka kutuchokoza sisi, kutupima huko. Naomba twendeni tukakutane site na ujenzi wa miradi yetu ya sasa hivi, naomba tubadilike. Ujenzi wa mradi wa maji kijijini una sehemu tatu, ikizidi sana nne, nategemeana na chanzo mtakachokitumia. Pati ya kwanza manake ni chanzo cha maji, si ndio? Kama sio kisima basi itakuwa mto. Huwezi kujenga mradi kama hauna chanzo cha maji. Eneo la pili, kama ni mradi wa mto huo utabidi uweke water treatment plant, si ndio? La tatu sehemu ya matenki. Eneo la nne distribution. Sasa tutakuwa wakandarasi wa ajabu, unajenga matenki makubwa, umenielewa vizuri, ushafanya distribution, alafu wananchi unakaa miezi 9 eti unaagiza pump. Niwaombe sana, design ya mradi na kila kitu component zake zinajulikana. Kwa nini sasa hivi usiagize pampu? Unaagiza pampu, imefika pampu, kwa kuwa chanzo unacho, funga. Huku unajenga tanki la maji, huku baadhi ya watu wanatumia maji, watu watakufurahia tu. Hata mradi haujaisha, wewe yale maji unaweza kuyatumia katika ujenzi wa hilo tenki. Hayo maji unaweza kuyatumia baadhi ya vijiji pale wakaanza kupata huduma ya maji. Hayo mengine katika matenki ni kama uhifadhi tu, au unazungumza sivyo jamani? Utekelezaji wa miradi yetu ya maji, Injinia Kivegalo, nyinyi ndio wataalamu. Swala la pampu liwe ni la kipaumbele. Hauwezi, chanzo kipo, tenki mmejenga, distribution mmefanya, unaanza kusubiri miezi 9 au mwaka mzima eti unaagiza pampu. Watu wakishayaona yale matenki alafu maji hakuna, tunajenga chuki kwa serikali, tunajenga chuki kwa mheshimiwa mbunge. Jitihada ambazo amezifanya kupigania hili jambo, badala ya kuwa na manufaa, sasa linaleta chuki ambayo haina sababu yoyote. Niwaombe sana, nadhani tumeelewana vizuri sana, na niwaombe sana wakandarasi wetu. Wewe unaona changamoto kwako, usikae kimya. Sisi viongozi tupo, mheshimiwa, kuna moja mbili tatu, na uzuri na naibu wangu jembe kweli kweli, piga makofi mengi sana naibu waziri sana. Mimi unanisaidia sana dada yangu, na Mwenyezi Mungu atakusaidia, utafika mbali sana. Atakuinua kabisa. Twendeni tukafanye kazi, twendeni tukashirikiane na tupendane. RM wape ushirikiano wa kandarasi. RM fuatilia mradi. Ni aibu mimi nitoke Dodoma, naibu waziri au katibu mkuu, naibu katibu mkuu ndo aje kukueleza hapa kuna hichi na hichi. Hapana bwana. Wewe unakaa pale mkoani, Mathalani wewe upo Tabora, unashindwaje kwenda Uyui? Waziri kaja ndo unaanza kutoka jasho. Hapana, kila mmoja afanye kazi yake, na ndio maana wanasema ukimwona mpishi anatengeneza mwiko anaepuka asiungue. Tulivyowateua ma RM kila eneo, maana yake ili waziri, naibu waziri, katibu mkuu, DG, ili wewe umsaidie. Mmenielewa vizuri ndugu zangu? Sina mashaka na wala sina mtu ambaye useme eti wewe uliokuwepo zako Simiyu nikutoe aje mtu mwingine. Aka wewe utajitoa kwa kushindwa kufanya majukumu yako.
Lakini mimi nawapenda, najua mnanijua ninavyowapenda. Sio mapenzi bali ni mahaba makubwa sana.